Na leo tunafanya kwa akili, leo tunafanya kwa mazoea, leo tunabadilisha maandiko, leo tunapindua maandiko. Maandiko yanaweza kusema kwamba yanaweza katusaidia, yakaponya kanisa, yakainua kanisa, likainua Mtanzania alipo, likainua mtu wa Kigoma alipo, akajielewa yeye ni nani ndani ya kanisa, au ni nani ndani ya taifa la Tanzania, au ni nani ndani ya kanisa la PAG. Hatuelewi kwamba tunahitaji kitu kipya kizaliwe ndani ya kanisa la PAG. Tunahitaji kitu kipya kizaliwe ndani ya kanisa la PAG Mlole. Maana yake tuna vitu ambavyo vimeshakufa, tunahitaji maji ya uzima, tunahitaji chemichemi ya uzima katikati yetu, ndio tumuone Mungu akitembea na sisi. Haleluya! Huyu mama ambaye alikuwa amekata tamaa, hakuna hata mtu aliyemwona na thamani, wala hakuna mtu aliyemsogelea, wala hakuna jirani aliyejua, wala hakuna hata jirani mbele ukopa hata unga kwake akapatiwa, lakini akajua niende wapi, maana mume wangu amekufa, sina hata msaada wa kilo 100, hata sina hata msaada hata wa kilo 1,000, sina hata msaada, niende kwa nani? Akasema niende kwa Elisha mtumishi wa Mungu amwambie Bwana. Biblia inasema kwamba Elisha akamwambia Mungu, sio kwamba Elisha akasema mimi nakupatia, akamwambia Bwana wa majeshi akutendee, nenda kajifungie na wanao, alafu take vyombo vingi. Maana yake nakwenda kujaza palipo na utupu, maana yake nakwenda kufanya muujiza, maana yake nakwenda kufanya mambo makubwa ya ajabu. Elisha mtumishi wa Mungu akamwambia yule mama, akafanya la matumaini, maana alijua anamwambia mtu sahihi. Tunapokuja kwa Yesu, lazima tugundue Yesu ni nani kwetu. Lazima tugundue majibu ya Yesu kwetu. Lazima tugundue ni nini kinachotendeka. Kuna mambo ambayo wakati mwingine huna mtu wa kumwambia, unayemwambia ni Bwana tu mtenda miujiza, ndiye anaweza katokeza jambo. Hujaona kuna jambo linatendeka, unabaki unajishangaa, kwa sababu Bwana wa miujiza anafanya pale ambapo wewe huwezi, pale ambapo huna majibu, yeye anaweka jibu. Pale ambapo hakuna sawasawa, yeye anaweka sawasawa, kwa sababu Bwana anatenda kwa nyakati tatu. Bwana anatenda wakati uliopo, ujao, uliokuwepo. Ndiye Bwana wa majeshi. Amen, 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 amen. Anatenda kwa nyakati zijazo, uliopo na uliopita. Ni Bwana wa majeshi, ni